Wiki kupitia MWANASPOTI, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Nasri Nabi aliweza kuhojiwa na kuweza kukiri wazi kuweza kuzungumza kwa simu na nyota wa kimataifa wa Tanzania Feitoto kuweza kujua mustakabali wake ndani ya kikosi hichi cha Young Africans na mustakabali wake mzima kwenye maisha ya soka, na aliweza kukiri kuweza kumpigia simu, lakini aliweza kuongea naye mambo mengi sana. Anasema, nilimpigia simu lakini niliongea na wachezaji wenzake nikawaambia kitu kikubwa sasa sio pesa tu, hata ukiwa pia anatakiwa pia kufikiria kuhusiana na kipaji chake. Mtu bora ambaye atakuwa anashauri vizuri ni yule atakayemwambia atafute nafasi ya kumaliza utofauti wake na klabu arudi kazini. Na aliweza kukiri pia kuweza kuzungumza naye mustakabali wake wa maisha, afikirie namna gani ambavyo ataendelea na maisha yake ya soka. Leo zimetoka taarifa za chini ya kapeti kwamba kiungo huyu wa Young Africans Feitoto ameweza kukubali kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Young Africans baada ya mvutano wa muda mrefu. Feitoto ameuomba uongozi wa klabu ya Young Africans kufanya maboresho ya maslahi yake, kitu ambacho uongozi wa Young Africans ulikuwa ukifikiria hivyo. Pia tayari mazungumzo ya kuboresha maslahi yake binafsi Feisal yameanza kufanyika na imefahamika baada ya kikosi cha Young Africans kuweza kurejea, basi Feitoto mambo yataenda sawa. Ndivyo taarifa ambazo zinazungumza sana, na hii ni mara baada ya kocha Nabi kuweza kuzungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na mustakabali wake wa maisha. Kocha Nabi akimwasa sana Feitoto aweze kufikiria maisha kabla ya yeye, kwa sababu Young Africans itaendelea kama taasisi, lakini kwa upande wa kipaji chake kitakuwa chini na vitu kama hivyo. Kocha Nabi alizungumza kupitia MWANASPOTI. Mambo yako hivyo na msimamo uko hivyo. Hizo ni taarifa kuhusiana na nyota Feitoto. Shabiki wa Young Africans vipi Feitoto kuhusiana na kipaji chake, aendelee kukaza vile ambavyo amesimamia msimamo wake ama alegeze, aendelee kurudi, arudi Young Africans? Tupe mtazamo kile ambacho unakifikiria. Tazama pia video zetu, subscribe kama bado hujafanya hivyo. Naitwa Hosea, hii ni HTM News. Tutaendelea kukupa taarifa mbalimbali, pia update kuhusiana na nyota Feitoto.